Bunge za Kabuchai na Matungu wamewasilisha stakabadhi zao kwa tume ya IEBC na kuwapa vyeti vya kuwania ubunge. Katika eneo la Kabuchai, kinara wa ANC Musalia Mudavadi ameungana na kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula kumuunga mkono mgombea wa Ford Kenya Majimbo Kalasinga aliyepewa cheti chake na IEBC mapema hii leo. Aidha, Wetangula akimuunga mkono mgombea wa ANC katika eneo bunge la Matungu Peter Nabulindo aliyepewa cheti chake vilevile hii leo. Mudavadi akisisitiza muungano wao ndio mwanzo wa ishara kuwa Waluhya watakuwa na mgombea mmoja wa urais. Katika eneo la Matungu, mgombea wa UDA Larry Lanya pia alipokea cheti chake kutoka kwa tume ya IEBC.
Tumeamua kwa kauli moja kwamba sisi tuko na safari ambayo imeanza Kabuchai na inaanza Matungu pia, ya kuhakikisha kwamba Ford Kenya na ANC wanafanya kazi pamoja, wanakuwa na candidate mmoja. Sisi hatujasimamisha mtu yeyote kule Kabuchai, na Ford Kenya hawasimamishi mtu yeyote hapa Matungu. Mnaelewa kabisa?
Walifanya mzuri.
Kwa hivyo sasa tunawasihi kwa unyenyekevu kabisa, mumpigie Peter Oscar Nabulindo kura
Wazi.
ili tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka wa 2021 awe mjumbe wa Matungu, aanze kuhudumia watu mara moja. You are the ones who will open the door. The people of Matungu, you shall open the door. Don't allow us to walk alone. You must open the door so that we can walk as a united people, and we shall win the presidency of this country.
Wakati wa kuchekelea mtu wa Mulembe, wakati wa kuchezea mtu wa Mulembe, wakati ya watu kuja na kutuambia sisi wao ni watu wa Mulembe kutuliko sisi, wakati watu wanatoka nje na kuja na kusema watatupanga kwa sababu hatujajipanga, umekwisha.
Narudisha shukrani kwa party leader wa ANC Honorable Musalia Mudavadi. Shukrani pia ni kwa party leader wa Ford Kenya Honorable Moses Wetangula. Pia shukrani yangu na kwa ANC, chama cha ANC, chama cha Ford Kenya na wana Matungu wote kwa ujumla kwa kuniunga mkono kwa dhati sana mpaka wakati huu.
Kwingineko, viongozi wa kisiasa katika kaunti ya Kirinyaga wameidhinisha mabadiliko yanayoendeshwa na waziri wa kilimo Peter Munya katika sekta ya kahawa, wakiongozwa na naibu wa gavana wa Kirinyaga Peter Ndambiri, mbunge wa Gichugu Gichimu Githinji na mbunge wa Kirinyaga ya Kati Munene Wambugu. Viongozi hao wamesema mabadiliko hayo yatarejesha hadhi katika kilimo cha kahawa. Ndambiri amesema mabadiliko hayo yanafaa zaidi kutilia maanani jinsi wakulima watakavyonufaika na wala sio madalali ambao wamekuwa wakimfinya mkulima wa kawaida kutonufaika na jasho lake.
Ciakwa he mwana wothe wa kanitha-inĩ
Twĩ hamwe? Rekei tũkĩongerere tũhe rĩu atĩ twĩ hamwe.
16 nĩ ciahotithio handũ hanene mũno no mbere ya cia kũgũra mũgũnda.
Sheria za kahawa saa hii iko ile inaitwa draft form, na ile imefanywa na minister, na kesho atakuwa anakuja kuzieleza, ndio kwa sababu saa hii sheria inasema lazima kuwe na public participation. Kueleza ndio wale wanakuza kahawa waulize maswali na watajibiwa.
Tunaunga mkono mabadiliko ya ambayo yatasaidia wakulima wetu wa majani chai. Hiyo tushamaliza, sasa tuko kwa kahawa, na huu ni wakati wa public participation. Kwa hivyo kila group ama wakulima wote na viongozi na kila mtu ambaye ako na interest kwa kahawa ako na nafasi ya kutoa maoni yake, yale mambo mzuri ambayo itasaidia mkulima kuongeza pesa kwa mfuko ya mkulima, hiyo ndio tutasupport kama viongozi ambao wametoka katika ile eneo la kukuza kahawa.
Tungependa zile sheria zinawekwa ziwe za kutumikia na kusaidia mkulima wa kahawa. Hatutaki pahali mkulima atakuwa spectator na yeye ndiye mwenye kufanya kazi na kupeleka kahawa yake kwa factory. Kwa hivyo ombi langu ni moja tu, Ya kwamba sheria ambazo zinatengenezwa na Munya na wale watu wake iwe ni sheria friendly kwa wakulima wa Kirinyaga, na watu wote wajue ya kwamba mali ni ya mkulima, sio ya cooperative na sio ya serikali. Kwa hivyo mkulima apatiwe nafasi yake katika uuzaji wa kahawa.
Na ni afueni kwa maelfu ya wakulima wa mpunga katika mradi wa unyunyizaji mashamba maji wa Ahero baada ya serikali kupitia shirika la kitaifa la biashara yani KNTC kuahidi kuanza kununua mpunga kutoka kwa wakulima katika muda wa majuma mawili yajayo. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa shirika hilo eneo la Magharibi, Timothy Mirugi, kufungwa kwa taasisi za elimu kutokana na janga la korona kuliathiri pakubwa biashara hiyo, kwani taasisi hizo huwa soko kubwa la mpunga. Haya yanajiri siku kadhaa baada ya wakulima kulalamika hatua ya serikali kukosa kununua zao lao.
We have other regions like Mwea. We're also trying to address the same issue. And for farmers, it's just a matter of a little bit patience. And once the institutions have stabilized in form of resuming sessions, we are hopeful that they're going to make orders and we are going to begin the revolution of the fund.
Kwingineko, siasa za uwaniaji viti vya kaunti ya Kajiado zimeanza kunoga, huku wanaomezea mate viti vya ugavana na useneta kwenye mrengo wa naibu wa rais William Ruto wakichangamkia kampeni za mapema. Mwishoni mwa juma, mbunge wa Kajiado ya Kusini Katoo Ole Metito na mwanasiasa Daniel Tenai walimkaribisha naibu wa rais kwenye hafla za kukutana na wananchi katika maeneo ya Matasia, Ngong na Kiserian, ambapo Ole Metito anakimezea mate kiti cha ugavana huku Tenai akitaka kusimama katika kiti cha useneta.
Wheelbarrow inamaanisha kazi ni kazi, na aliwasaidia wengi sana, hata wale ambao wako kwa cooperative aliweza kusaidia vikundi, aliweza kusaidia kanisa zetu mbili huko Ilmasin, na nimshukuru sana na niwashukuru wale wabunge wenzangu zaidi ya wabunge 40 ambao waliweza kuandamana naye, walitupatia siku muhimu sana kama Kajiado County.
Ole Lenku ambaye ni gavana wa sasa atamaliza nafasi yake kwa mwaka wa 2022, ataondoka kwa uongozi na sisi tutabadilishia na kuweka Mheshimiwa Katoo Ole Metito kama kiongozi ambaye anaweza unganisha makabila zote, kama kiongozi ambaye anaweza kufanya kazi na hauhitaji kuambiwa mambo mengi. Ni mchana peupe. Kiserian soko miaka 3 haijatengenezwa.
Na wenyeji wa vijiji vya Komo, Kwaheri, Kang'oki na Githima eneo la Thika kaunti ya Kiambu wamelalamikia hali mbaya ya barabara za maeneo hayo ambazo hazipitiki. Wenyeji wanailaumu serikali kwa kupuuza wito wao wa kutaka barabara hizo zikarabatiwe. Wanaotaabika zaidi ni wale wanaotumia barabara zinazoelekea kwenye timbo kijijini Komo kujitafutia riziki. Hii ni licha ya timbo hizo kuchangia pakubwa kwenye ushuru wa kaunti wa kila siku.
Hizi mashimo zenye ziko huku zinatuzuia tufike kazi especially mapema, na kazi lazima tufanye. Ukienda kule mabosi wanakuleta shida, na kila siku lazima tutoe hizi gari zenye zinakuja kama huku kwa Kware zinatoa pesa tax, na hiyo tax inaenda kwa county government, lakini hakuna action county government ina take. So tunauliza, kwani mnyonge hana haki ama vipi?
Gari zinaharibikia huku kwa barabara. Sasa unagharamia sasa kutengeneza gari na pengine ikikwama unaenda unatafuta tigatiga ikuja ikuvurutie gari, na bado hiyo ni hasara na inakuingia bado kwa mfuko. Sasa hata unapata pesa bado inarudi wapi? Huku.
Na wenyeji wa mtaa wa Site mjini Kitui wanahofia afya zao kutokana na maji taka yanayotapakaa katika sehemu hiyo. Wanadai kwamba mabomba ya kupitishia maji taka yamepasuka na sasa wanahofia mkurupuko wa maradhi. Kulingana na baadhi ya wenyeji ambao wameishi katika eneo hilo kwa muda mrefu, mabomba hayo ya maji taka yaliharibika miaka kadhaa iliyopita na serikali ya kaunti imeendelea kupuuza, wakikataa yashughulikiwe haraka iwezekanavyo.
Sisi ni kama tuko neglected, ni kama hatujulikani kama tuko, kwa maana wakati hiyo sewage kunanyesha, maji inakuja inachanganyika na Na sewage, ingine inachanganyika na maji ya ile county council, ile maji ya Kitwasco tunapewa. Wakati mwingine unapata maji umechota kwa tapu kwa nyumba, lakini bado inanuka mafi sababu imemix na ile sewage.
Nimekaa hapo kwa miaka karibu 20 hivyo, na hii sewage imetusumbua sana kama wamama. Unakuta mtoto ameenda amechota maji, anakoroga, anasema ni ungali, sasa anakula. Kwa hivyo akikula utakuta saa zingine ameanza kuhara, amengojeka.
Wajengaji wa nyumba za Housing Corporation walijenga na wakaweka ile sewer ya kuchukua ile taka, na baada ya siku kidogo ikakuja ile sewer ika collapse. Ilipo collapse tukaanza kuwaendea tukiwalilia, tukiwaambia kwamba kumekuwa na shida, na wamekuwa wakikuja wakiexhaust, wanakuja wanatoa, lakini ikaenda ikafika mahali wakaacha kutoa. So imekuwa shida kubwa sana ambao imetusumbua, imetuadhiri hata kiasi ya kwamba watoto wachezi. Unapata watoto wakicheza ile mpira inaenda tu inaingia kwa ile chafu wanachukua. So at the end of the day unapata watoto wamecheza na ile sewer for a long time. Imekuwa ni kama stepping stone ya watu wa siasa. Kila wakati ikifika watu wa siasa wanakuja wanatuambia hii itakuwa kwa wiki wa kwanza ama wiki wa pili, hii shida tutaimaliza, lakini inapoisha hiyo mambo inaishia hapo.
Na baadhi walionufaika na mradi wa serikali wa kazi mtaani katika kaunti ya Isiolo wametoa wito kwa muda wake kuongezwa ili kuwawezesha vijana wengi kuendelea kunufaika. Wakiongozwa na katibu mkuu wa kaunti hiyo Juma Osman pamoja na mwenyekiti wa kaunti Adan Hassan, vijana hao wamesema kwamba mradi huo umewanasua wengi kutoka kwa utumizi wa mihadarati na uhalifu, na iwapo muda huo hautaongezwa huenda baadhi yao wakarejelea maisha yao ya awali ambayo yasiyotamanika.
Ongeza na hii yetu. Ndio. Juu hii tutapost saa hii tu.
Kazi Mtaani imetusaidia na imetoa mbali sana. Kwa muda ambayo tumefanya muda wa mwezi 6, sasa tunaanza kumalizia. Na vile tunaendelea kumalizia tumefaidika. Kuna baadhi zetu hawakuwa na kazi, walikuwa wanahangaika. Especially kama watu wa idara na Maju Champion, kuna wale wamesoma wako na talanta. Hawakuwa na kazi yote, walikuwa wanakaa nje temporarily. Tukasaulika, lakini tunarudishia Mwenyezi Mungu shukrani na rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta tunarudishia shukrani, na ofisi ya county commissioner wetu tunamrudishia shukrani.
Zile kesi mingi mingi zilikuwa za vijana wanatumia madawa za kulevya, pengine vijana wanasumbua nyumbani, labda wanaiba vitu za wazazi manyumbani, wanatoka nazo kwenda kuuza. Imepungua, haiko kama mbeleni, kwa sababu kazi mtaani imekuja na imekeep watu busy.
Tumeanza kuwa na fear kidogo ya kwamba hii program tulikuwa tumeanzia, hii kujisaidia tulikuwa tumejisaidia kama vijana itafifia kidogo, sababu tarudi kwa mfuko na hatuna kazi ambayo sisi tunategemea. Tunasema kila mwisho wa mwezi tutapatiwa kazi ya kusema tutasaidia kwenda kulipa hiyo loans. Ndio tunaomba President His Excellency Muigai Kenyatta atusaidie hapo hivyo, at least iende mbele kidogo.
Tunaomba, jambo la kwanza ni kuomba national government na President Uhuru Muigai Kenyatta amejitolea mwezi 6 tumepata kazi. Tunamuomba tafadhali, vijana wa Isiolo, hali yetu ni mbaya, tuko katika hali mbaya ya madawa za kulevya, atuongezee hata kama ni mwezi 4 ama mwezi 5 ama mwezi 6 ili tuweze kuendelea kukamilisha ndoto zetu kama vijana wa Isiolo.
Na hatimaye mtazamaji, Najib Mohamed Balala ni kati ya mawaziri wachache ambao wamehudumu katika baraza la mawaziri kwa zaidi ya